Tatu Chachu kwenye Mambo Mseto.
Amenipa chance ya pili, kama mitumba mitumba ah. Amenipa chance ya pili, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah. Oya oya oya, ni Shoti Baba, ni Moji Short Baba, na niko ndani ya Tatu Chachu na Msupa, au sio? Msupa ako sawa, Melody Sinzore, au sio?
My brother Moji Short Baba, ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya wewe kumkatia simu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mtakapokuwa kwa mazungumzo ama wakati atakuwa amekupigia?
Ah. Sijui sasa. Kitu itafanya nimkatie simu ni akiniambia njoo State House saa hii. Nitakata simu na kuelekea huko. Akiniambia ndugu yangu nataka uje Ikulu sasa hivi. Nitakata simu, mheshimiwa, ka mkubwa ndo mimi naja. Na nikimbie. Sitaki kufanywa kama Mchinese ule niondokee. Hapana.
Nyimbo yako Mitumba ni nyimbo nzuri sana. So nitakujia hapo hapo ndugu yangu Moji Short Baba. Heko kwa hiyo nyimbo inafanya vizuri sana. Unavalia mavazi ya ndani ya mitumba.
Swali ya kindani sana hiyo. But hapana, nanunua mpya. Ila nishawaivalia mitumba, nishanunua pale Toi Market kwa kweli. Shaenda pale nikainua juu, nikapima size nikanunua. But kwa sasa navaa nini? Unajua ukiwa kule mtaani pesa nini? Na lazima usurvive, so nilinunua mtumba. But sasa kwa sasa sijavaa, hakuna moja yenye niko nayo kwa sasa ni ya mtumba. Unajua wakati ulikuwa unanunua mtumba, huo wakati ilikuwa ya mtumba ilikuwa quality. Unapata quality for a cheaper price. So it was about quality your time. Haikuwa about quality, unataka good quality kwa sababu si kitu unataka tena ushinda ukinunua kila wakati. Ati kila wakati tu unarudi dukani kununua tu nguo za ndani. So unataka ununue mara moja good quality, at least ununue once mingi na zikae kidogo. Yeah, so yeah. Da, mbona nidanganya wasikilizaji? Na ikiwaimbia wao mitumba nami navaa pia.
Ni jambo la kawaida sana kwa nyie watu mashuhuri kutokea taarifa, haswa labda unakuta mtu amesingiziwa kitu leo hii, sijui fulani kafanya hivi, fulani kafanya vile. Sasa swali langu kwako wewe Moji Short Baba ni hili. Ikitokea kwamba eti umesingiziwa, umempachika mimba mmoja kati ya hawa wanadada, utaafadhalisha awe nani? Betty Kyalo ama Betty Bayo?
Naweza kosa kujibu hilo swali.
Ndio maana nitachuchachu.
Ai. Kusema tu kweli ni Betty Kyalo. Naam. Betty Kyalo. Lakini naweza taka nimuoe of course. Kama ni hivyo, kama si ni mimba basi nifanye kama Mungu atakavyo. But kama ni niambiwe nani nitaoa nipe mtoto, labda Betty Kyalo. Usiniulize kwa nini nimechagua Betty Kyalo. Hivyo. Swali zuri sana hilo.
Jamani.
Tatu Chachu.
Amenipa chance ya pili, kama mitumba mitumba ah. Amenipa chance ya pili, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah, kama mitumba mitumba ah.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.